Ado ado tunaondoka.
Sema kwa mguu mbali.
Naitwa Karimu Amri, ndio mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi anayewakilisha mkoa wa Kagera. Kama DC alivyotania pale, anasema kikao kikubwa cha watu kama 100 ambayo kiko pale, mwenyekiti wangu wa kila baada ya miezi mitatu ni Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo lazima nimfikishie nilikuwa nayapata. Lakini mwalimu mkuu na walimu wote, mimi niwashukuru sana na niwapongeze kwa kazi nzuri. Kamati yote ya ujenzi, hongereni sana, mmefanya kazi nzuri sana. La msingi tuyalinde, tuyatunze, maana hizi ni pesa za wananchi, na tuendelee kuyasemea kwa wazazi makubwa ambayo anafanya Byabato, mnayaona makubwa anayofanya Daktari Samia, wote tuendelee kuyasemea. Mimi baada ya kuwashukuru, naombeni dakika 3 nimpe diwani wenu bingwa huyo ambaye ninampenda sana, ninamkubali kwa usimamizi wa madiwani wengi sana ndani ya Bukoba. Nafikiri hata meya angesema huyu ni naibu meya, lakini kwa kuwa bado sio nafasi yake, sasa nikapigwa na mwajabu, aongee kwa niaba ya kata ya Kashai.
Mgeni rasmi, mjumbe wa NEC, itifaki imezingatiwa. Nichukue nafasi hii kwa heshima kwanza kukushukuru. Nishukuru chama, nishukuru pia serikali ambayo inaongozwa na mkuu wetu wa wilaya kada wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia mwenyekiti wa CCM Taifa na Amiri Jeshi Mkuu wa Jeshi la Ulinzi na Usalama. Nimshukuru pia Mheshimiwa mbunge, pia naibu waziri wa mambo ya nje, kamati yangu ya siasa ya kata ya Kashai pia tukiongozwa na Chama cha Mapinduzi Bukoba mjini chini ya ndugu yangu Mheshimiwa Joas Mgaizachwa na katibu wetu wa chama. Kwa ufupi, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi Kashai tumekishafanya mambo makubwa, rais amefanya mambo makubwa, na sisi kimsingi hatuna deni. Tumefanya utaratibu zaidi ya 100% kama ilani ya uchaguzi inavyozungumzika. Mstahiki Meya tuko naye vizuri kabisa kama kiongozi wa halmashauri ya manispaa ya Bukoba, tunaheshimia na Kashai anaithamini sana katika miradi ya maendeleo kwa hali na mali. Kwa bila kupoteza muda, mimi niseme kabisa nakubaliana na ilani ilivyotekelezeka na tutaendelea kufanya kazi kwa bidii zote. Na mimi miradi yangu mimi naisimamia mwenyewe. Natenga muda, nakaa mwenyewe, vikiharibika na mimi niulize pamoja, vikipandeza tuvivue pamoja. Sio kazi ndogo, lakini imetupa manufaa. Na haya maelekezo aliyatoa mstahiki meya, akasema kila diwani kwenye kata yake aende apambane asimamie miradi ya maendeleo. Kwa hiyo mstahiki meya nikushukuru sana. Maelekezo yako tumeyatii na tutaendelea kuyatii kama kawaida. Mwisho, niliwahi kuwa katibu mwelezi wa CCM Bukoba mjini miaka 10. Mheshimiwa MNEC. Baadaye akaja bwana mkubwa huyo akavaa viatu vyangu. Kwa nini mimi nakijua. Tutaendelea kusimamia ilani ya uchaguzi na tutaendelea kushikamana, na nikuhakikishie makao makuu ya Chadema ya mkoa yako hapa Kashai. Makao makuu ya Chadema ya wilaya hapa Kashai. Lakini kwa mshikamano wangu mimi, Mheshimiwa mbunge Byabato, Dr. Samia Suluhu Hassan, baadhi ya madiwani chini ya mstahiki meya, hakuna Chadema Kashai. Mitaa yote tisa ni ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu ilani imetekelezwa kadiri ambavyo wananchi walitegemea. Nimshukuru kada wa CCM DC, itakuwa ni mnafiki kusema maneno haya kwake. Sikuwahi kuona mkuu wa wilaya anaacha ofisi yake anakwenda kusimamia dampo litoke. Sio majukumu ya DC, lakini unaona kabisa ni upendo wa dhati. Mwisho nimalizie na mkurugenzi wetu ambaye amekuwa msikivu kwetu. Naomba mkuu nimalizie hapo. Tunakupenda, siku nyingine mzee, njoo utembee sehemu moja baada nyingine. Tunajiamini kwa sababu ilani ya uchaguzi imetekelezwa kwa asilimia zaidi ya 100. Asante sana mheshimiwa.